Maandamano makubwa zaidi yatingisha ikulu ya Marekani. Kwa takribani siku 12 sasa, maelfu ya Wamarekani wanaandamana kwenye miji mbalimbali nchini humo, lakini maandamano yaliyofanyika Jumamosi ya Juni 6 mwaka 2020 jijini Washington yanatajwa kuwa ndiyo makubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo na kusababisha ikulu igeuzwe kuwa ngome ya kijeshi. Maelfu ya waandamanaji walionekana mitaa kadhaa nje ya ikulu ya Marekani ya White House, ambako vikosi vya askari wengi waliokuwa na silaha nzito wakiwa wamevalia sare maalum vililazimika kujenga uzio wa dharura ili kuwazuia waandamanaji hao wasiingie ikulu, huku barabara nyingi za kuingia ikulu hiyo ya White House zikifungwa kwa dharura. Awali maandamano hayo yalikadiriwa kwamba yanaweza kuwakusanya Wamarekani kati ya 200,000 hadi 1,000,000, lakini taarifa zinaeleza kwamba waliojitokeza hawakufikia idadi hiyo. Maandamano hayo makubwa kuwahi kutokea yamesababishwa na mauaji ya Mmarekani mweusi George Floyd aliyeuawa mikononi mwa polisi Mei 25 mwaka huu na kuamsha hasira za Wamarekani ambao sasa wanataka jeshi la polisi nchini humo lifumuliwe ili kuzuia matukio ya ubaguzi wa rangi yanayoendelea kutokea. Licha ya tishio ya maambukizi ya virusi vya korona ambayo yameendelea kuitikisa nchi hiyo kwa takriban miezi 2 sasa, maelfu ya waandamanaji wameendelea kupaza sauti kwa siku 12 mfululizo wakipita mitaani wakiwa na mabango yanayolaani mauaji ya Floyd. Wakati maandamano hayo makubwa yakiendelea jijini Washington, maelfu ya waandamanaji wengine walikuwa wakiendelea kuandamana kwenye majiji ya New York, Chicago, Los Angeles, Seattle, Philadelphia na kwingineko. Katika siku za mwanzo za maandamano hayo, fujo kubwa zilikuwa zikiripotiwa, huku baadhi ya waandamanaji wakivunja maduka makubwa na kupora bidhaa mbalimbali, hali iliyosababisha Rais Donald Trump kutishia kwamba angetoa amri kwa wanajeshi kuanza kuwapiga risasi wote waliokuwa wakihusika na fujo hizo. Hata hivyo, maandamano ya Jumamosi yalikuwa ya amani, huku mamia ya askari wakirandaranda mitaani kuhakikisha wanazuia fujo zote ambazo zingeweza kusababishwa na maandamano hayo. George Floyd anatarajiwa kuzikwa Jumanne wiki ijayo, huku tayari shughuli za kuuaga mwili wake zikiwa zimeshaanza katika maeneo ya Minneapolis, Minnesota na North Carolina alikozaliwa. Mbali na Wamarekani wanaoendelea kuandamana, watu wa mataifa mengine wameungana nao kuonesha kukerwa na vitendo vya ubaguzi wa rangi vinavyofanywa na polisi wa Marekani, ambapo maandamano makubwa yameshuhudiwa pia katika majiji ya Paris, Sydney, London na kwingineko. Wakati hayo yakiendelea, Rais Trump kupitia akaunti yake ya mtandao wa Twitter aliandika hivi: idadi ya waandamanaji Washington ni ndogo kuliko ilivyotegemewa. Vikosi vya ulinzi na usalama vinafanyia kazi yake vizuri, asanteni. Kutokana na maandamano hayo yanayoendelea, Rais Trump amelazimika kukatisha shughuli zake zote na kubaki ikulu chini ya ulinzi mkali. Kamanda wa polisi wa Washington Peter Newsham amekaririwa akisema maandamano hayo ni makubwa kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo na kuongeza kwamba kwa kuwa yalikuwa ya amani, hakuna mwandamanaji hata mmoja aliyekamatwa wala kujeruhiwa. Taarifa hii imeandaliwa na Hashimu Aziz kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Lucas Masungwa, endelea kutazama Global TV Online kwa update zaidi. Asante.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.